Kwanza nikusaidie kitu kimoja. Hiyo mechi Yanga ni mwenyeji. Sio kama mnaelewa maarifa hayo.
Ongea kama ungeweza nitakusaidia.
Yanga ni mwenyeji wa hiyo mechi. TFF na bodi ya ligi hawezi kufanya jambo lolote, lazima mshirikishe mwenyeji. Uongo kweli? Sana mwenyeji ndio hataki. Unapangaje kitu? Kwa sababu logistics za viingilio, logistics zingine zozote lazima ukae na mwenyeji. Kwa ukipanga ratiba wakati mwenyeji amshirikisha, kuna mambo akwambia sio, unachezaje hiyo mechi? Alafu jambo la pili, na nyinyi mtaka mjiulize. Watu wamelalamika hiyo, wametoa malalamiko matatu. Ya kwanza amesema kulingana na hiyo uvunjaji wa kanuni mara kwa mara, wameomba bodi mjiuzuru. Mwalimu Nyerere ilikuwa ni Mei kama sijakosea, Mei mwaka 61 alijiuzuru, si ndio? Alijiuzuru baadaye kwa waziri wa Tanganyika, akaenda kuwa waziri, alikuwa waziri kiongozi wa nchi wa Tanganyika, baadaye kwenda kuwa waziri mkuu, si ndio? Mzee Mwinyi, Mungu amlaze mahali peponi, alijiuzuru miaka 74 75, si mnaelewa nyie? Lowassa amejiuzuru mwaka juzi tu, Mungu amlaze mahali peponi, si ndio? Kujiuzuru maana yake au kubaliana na mambo yaliyotokea. Inawezekana ukawa ni mzuri, lakini kwa jambo lilotokea unajiuzuru. Alafu jambo la pili, mdogo wangu atakao leo, walikubaliana mwaka 2021 jambo haya mawili, na kama nasema uongo wanikosoe. Baada ya mwaka 2021 walikubaliana jambo moja. Ile mechi ilikubaliana icheze saa 11 kwa mujibu wa kanuni na sheria, si unanielewa? Walisema ndani ya masaa 48 ndio unaweza kuahirisha mechi. Ile mechi iliahirishwa za ndani ya masaa mawili. Yanga akasimamia kanuni. Hawa Simba kufuata kanuni ambayo umejiwekea na ambayo zimeitwa, akaja saa 1 usiku. Unanielewa? Baada ya kikao kile wakakaa kikao wakasema jambo hili ametokea la kuvunjaji wa kanuni kwa mechi kubwa namna hii isijirudie. Hii 2021 25 inajirudia tena kwa jambo ambalo liko uwezo wa chini ya akili yetu. Tukiambia dunia wanatushangaa. Hii ni kweli inatokeaje mtu ameshindwa kufanya mazoezi, ameshindwa kucheza mechi? Ndio maana tukasema mwenye mpira wake duniani ni kafu. Wao wachambuzi wasikize sikilize hao wanapodanganya danganya, wengine hata sheria hawajui maskini hapo. Wanadanganya danganya tu. Kafu ikitoka hapa jambo kushindikana inaenda kafu. Ikienda kafu, baada ya kafu kushindikana inaenda mahakama ya usuluhishi nini?
Ongea ndugu yangu,
Kasi. Si unaelewa? Watu wajidanganya mechi itachezwa, mechi itachezwa. Haiwezi kacheza bila kufuata kanuni.
Lakini mwalimu, kwa namna ambavyo mmeona kikosi chao jana na inasemekana wamecheza
Kwanza nikusaidie kitu kimoja. Hiyo mechi Yanga ni mwenyeji. Sio kama mnaelewa maarifa hayo.
ongea kama ungeweza nitakusaidia.
Yanga ni mwenyeji wa hiyo mechi. TFF na bodi ya ligi hawezi kufanya jambo lolote, lazima mshirikishe mwenyeji. Uongo kweli? Sana mwenyeji ndio hataki. Unapangaje kitu? Kwa sababu logistics za viingilio, logistics zingine zozote lazima ukae na mwenyeji. Kwa ukipanga ratiba wakati mwenyeji amshirikisha, kuna mambo akwambia sio, unachezaje hiyo mechi? Alafu jambo la pili, na nyinyi mtaka mjiulize. Watu wamelalamika hiyo, wametoa malalamiko matatu. Ya kwanza amesema kulingana na hiyo uvunjaji wa kanuni mara kwa mara, wameomba bodi mjiuzuru. Mwalimu Nyerere ilikuwa ni Mei kama sijakosea, Mei mwaka 61 alijiuzuru, si ndio? Alijiuzuru baadaye kwa waziri wa Tanganyika, akaenda kuwa waziri, alikuwa waziri kiongozi wa nchi wa Tanganyika, baadaye kwenda kuwa waziri mkuu, si ndio? Mzee Mwinyi, Mungu amlaze mahali peponi, alijiuzuru miaka 74 75, si mnaelewa nyie? Lowassa amejiuzuru mwaka juzi tu, Mungu amlaze mahali peponi, si ndio? Kujiuzuru maana yake au kubaliana na mambo yaliyotokea. Inawezekana ukawa ni mzuri, lakini kwa jambo lilotokea unajiuzuru. Alafu jambo la pili, mdogo wangu atakao leo, walikubaliana mwaka 2021 jambo haya mawili, na kama nasema uongo wanikosoe. Baada ya mwaka 2021 walikubaliana jambo moja. Ile mechi ilikubaliana icheze saa 11 kwa mujibu wa kanuni na sheria, si unanielewa? Walisema ndani ya masaa 48 ndio unaweza kuahirisha mechi. Ile mechi iliahirishwa za ndani ya masaa mawili. Yanga akasimamia kanuni. Hawa Simba kufuata kanuni ambayo umejiwekea na ambayo zimeitwa, akaja saa 1 usiku. Unanielewa? Baada ya kikao kile wakakaa kikao wakasema jambo hili ametokea la kuvunjaji wa kanuni kwa mechi kubwa namna hii isijirudie. Hii 2021 25 inajirudia tena kwa jambo ambalo liko uwezo wa chini ya akili yetu. Tukiambia dunia wanatushangaa. Hii ni kweli inatokeaje mtu ameshindwa kufanya mazoezi, ameshindwa kucheza mechi? Ndio maana tukasema Mwenye mpira wake duniani ni kafu. Wao wachambuzi wasikilize sikilize hao wanavyodanganya danganya, wengine hata sheria hawajui maskini hapo. Wanadanganya danganya tu. Kafu ikitoka hapa jambo kushindikana linaenda kafu.
Ah,
Likienda kafu, baada ya kafu kushindikana inaenda mahakama ya usuluhishi nini?
ongea ndugu yangu.
Kasi. Si unaelewa? Watu wajidanganya mechi itachezwa, mechi itachezwa. Haiwezi kacheza bila kufuata kanuni.
Lakini mwalimu, kwa namna ambavyo mmeona kikosi chao jana na inasemekana wamecheza